Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Brian Little.
Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye wakati mwingine tena wa kukufahamisha kile unachopaswa kufahamu kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na moja kati ya jambo ambalo tunalicheki leo, tukicheki upande wa soka. Hii ni ligi kuu ya Tanzania Bara msimu wa mwaka 2019 2020 ambao umebakisha mechi chache tu kwenda kumalizika, na timu zikiwa zinakimbizana kweli kweli kwenye kuwania ubingwa, lakini pia timu nyingine zikiwa katika hali mbaya sana. Tukijaribu kuangalia mchezo ambao umefanyika leo, mechi mbili zikiwa zimechezwa, Mtibwa Sugar wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, na mechi hiyo ikaenda kwa sare ya magoli 2-2, Mtibwa Sugar wakiwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Jafari Kibaya, lakini pia JKT Tanzania wakaja wakasawazisha kupitia kwa Mwenye Kazimoto, na baadaye dakika ya 65 ya mchezo Jafari Kibaya tena akaiandikia Mtibwa Sugar goli la pili, na baadaye dakika ya 75 Abraham Musa pia akisawazishia JKT Tanzania, mchezo ambao umechezwa kule Morogoro, Manungu kule Morogoro, na ukamalizika kwa dakika 90 kwa sare ya magoli 2-2. Lakini mchezo ambao pia ulikuwa unatazamwa sana kwa karibu na mashabiki wa soka pia ni mchezo ambao ulikuwa ukiwakutanisha Simba Sports Club, mnyama huyu akicheza dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya katika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, na mechi hiyo ikamalizika kwa dakika 90, Simba kuibuka na ushindi wa magoli 8-1, na hiki kikiwa kipigo kikubwa kabisa kutolewa na timu moja kumfunga mwingine kwenye mechi moja kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Simba walikuwa wa kwanza kwa kuzifumania nyavu za Coastal Union kunako dakika ya 11 tu ya mchezo kupitia kwa Emanuel Okwi, lakini pia Emanuel Okwi akionekana kuwa katika kiwango bora kabisa, akifunga goli hilo kwenye dakika ya 11, lakini dakika ya 20 tu ya mchezo alichukua nafasi pia kuifungia Simba goli lake la pili, na Simba wakawa wanaongoza kwa magoli 2-0, na baadaye dakika ya 35 ya mchezo Laizan Hafidh akaipatia Coastal Union goli la kwanza pia, na mchezo ukawa ni 2-1. Na mpaka half time mechi hiyo ilikuwa Simba anaongoza kwa magoli 2-1, Coastal Union wakiwa na goli moja, Simba wakiwa na magoli mawili. Kipindi cha pili wakati kinaanza tu dakika 47 Emanuel Okwi akiandikia Simba goli la tatu, na mchezo ukaonekana umebadilika, na Coastal Union kiukweli wakaonekana wapo katika hali mbaya katika mchezo huu, kwa sababu walikuwa wakikaribisha mashambulio mengi sana ndani ya goli lao, na Meddie Kagere dakika ya 70 akachukua kuiandikia Simba goli la 4, huku pia dakika 5 tu baadaye dakika ya 75 Meddie Kagere tena akifunga goli la sita kwa Simba, goli la tano kwa Simba, lakini pia dakika ya 83 Meddie Kagere tena akaweza kuifungia Simba goli hilo la sita. Baadaye dakika 7 baadaye, ilikuwa ni dakika ya 80, ilikuwa dakika ya 80 ambapo Hassan Dilunga pia alichukua nafasi kuiandikia Simba goli hilo la sita, lakini goli hilo la sita na goli la saba, goli la sita, goli la saba likifungwa na Meddie Kagere dakika ya 83. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka huyu dakika ya 90 akaweza kuifungia Simba goli la 8, na mechi hii ikaenda kwa dakika 90 Simba akiwa ameichakaza Coastal Union kwa magoli 8-1. Ni mechi ambayo kwa kweli imevuta hisia za wanasoka wengi, kwa sababu ni mechi ambayo Emanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere wamekwenda kupiga hat-trick wote kwa pamoja, lakini Meddie Kagere pia akiongeza lile gap, akiongeza magoli mengi katika mechi moja katika kile kinyang'anyiro cha wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini pia tunaona Simba moja kwa moja kushinda mechi hii kunampeleka katika kuiongoza ligi ya Tanzania Bara tayari wakiwa na pointi 81 nyuma ya wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa ambao wana pointi Na ni matokeo ambayo pia yanaenda kuiweka Simba katika nafasi nzuri ya kuendelea kupigania ubingwa huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara, kwa sababu sasa Simba akienda kushinda mechi 4 tayari atakwenda moja kwa moja kutangazwa kuwa mshindi wa ligi kuu ya Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019 2020. Ni mchezo ambao kwa kweli ulikuwa ni mzuri sana, na ukizingatiwa Coastal Union ni timu ambayo imekuwa ikileta upinzani mkubwa sana inapokutana timu kama Simba. Ni timu ambayo matokeo yake yamekuwa ni magumu sana wanapokutana na Simba pamoja na Yanga. Na mchezo huu ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unaangaliwa sana kwa karibu, kwa namna gani ambavyo Coastal Union wanaweza wakaingia kubato na Simba katika mechi hii, lakini kwa kweli inaonekana kabisa match plan ya Coastal Union ilienda kufeli kwa namna moja. Sijui ni kipi ambacho wameweza kukosea Coastal Union. Kwa wewe ambaye pia umefuatilia mchezo huu, unaweza ukawa na maoni yako na kipi ambacho unakizungumzia kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara mwaka 2019 2020. Mechi ikiwa imemalizika, Simba ameshinda 8-1. Dondosha comment yako hapo, chapisha kile ambacho unakiona na kile ambacho kinaenda kutokea mwisho wa msimu. Ni nani anakwenda kuwa bingwa, lakini ni nani anakwenda kuchukua kile kinyang'anyiro cha mfungaji bora, lakini pia ni goalkeeper gani bora unamuona kwenye msimu huu wa mwaka 2019 2020, lakini pia beki gani bora. Tujaribu kuchukua nafasi zote za uwanja za wachezaji wote, uniambie ni mchezaji gani wako kwa mwaka huu wa 2019 msimu wa ligi kuu ya Tanzania Bara unamuona amefanya poa sana. Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Brian Little.
Asante.